Hatujapokea unabii, tuhakikishe, je, unabii upo au haupo? Haleluya. Wewe unaweza ukajua upo, lakini kuna mtu lazima tumuelimishe. Amina. Ili ajue kama kweli zama hizi ni zama za unabii. Zama hizi kama ni zama za nini? Za unabii. Kwa sababu wengi wanasema unabii uliisha. Yesu alipokuja unabii pia ulifanya nini? Uliisha. Kwa hiyo unabii haujakuwepo tena baada ya Yesu kuja. Hebu tuhakikishe. Amina. Baada hapo au katikati ya kuhakikisha, kuna mtu atapewa unabii wake. Haleluya. My Lord, my God. Leo na amani sana. Nasikia furaha moyoni mwangu. Nasikia furaha moyoni mwangu. Yaani furaha nilionayo ni kwa sababu kuna naenda kujua ukweli kuhusu maisha yake. Haleluya. Hebu tufuatilie kama ni kweli. Kama kweli unabii upo au ulishafanya nini? Ulishaisha. Tujue ukweli siku ya leo. Kuna umuhimu wa kujua ukweli. Mwambie jirani yako kuna umuhimu wa kujua ukweli. Haleluya. Haleluya. Petro anaongea mambo fulani. Anatuambia kuhusu picha kamili. Kumbuka Petro ni Agano Jipya, sio Agano la Kale. Amina. Wanaposema unabii uliisha, wana maana kwamba Agano la Kale kulikuwepo na unabii, si ndio? Na tutatafuta mafungu hayo leo ili tuyapate, uweze kujua wanachosimamia. Alafu anasema Yesu alipokuja unabii ulifanya nini? Petro kwenye Agano Jipya. Agano Jipya ni baada ya Yesu kuja. Baada ya Yesu fanya nini? Kuja. Tuko wote? Kama tuko wote, mpungie Yesu wangu. Sasa Petro wa pili 1 mstari wa 19. Unaandika mafungu na bahati sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Petro wa pili 1 kuanzia ule mstari wa 19, Petro anaongea maneno haya. Kumbuka ni Agano Jipya hapa. Anasema nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Mstari wa 20, mkijua neno hili kwamba kwanza ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii, mstari wa 21, unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali mwanadamu alinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho. Haleluya. Sasa mark hilo neno wakiongozwa Roho nini? Neno wakiongozwa Roho Mtakatifu tutumie hapo mbeleni kidogo. Amina. Kwa hiyo imaki. Petro anasema unabii haukutoka kwa mwanadamu. Haleluya. Bali mwanadamu anasema walinena yaliyotoka kwa nani? Wakiongozwa. Neno kuongozwa ni mwongozo. Imana Roho Mtakatifu alikuwa kiongozi wao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Petro hajaongea kama ni Agano la Kale au ni Agano Jipya, lakini tumechukua kama headline kwetu siku ya leo kwamba kumbe unabii umetoka kwa nani? Kwa Mungu, na wanadamu wanausema kutoka kwa nani? Wakiongozwa. Kuna kiongozi wao anaoongoza ambaye ni Roho nini? Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo hebu mark hapo, wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Muhimu sana, wakiongozwa na Roho. Sasa tuje kwenye eneo ambapo watu hushikilia kwamba unabii ulifanya nini? Uliisha, haupogi tena. Japo Petro ametuambia kwenye Agano Jipya. Sasa jaribu kuignore kana kwamba Petro hajakwambia. Halo? Kama Petro hajafanya nini? Jifanye kama Petro hajakwambia kuhusu alichotuambia kwamba tukiongoza Roho Mtakatifu kwenye unabii. Hebu jifanye kama hujasikia hilo. Tuje kwenye point wanaosimamia wao, ambao ni Waibrania 1 mstari wa kwanza. Waibrania 1 ule mstari wa kwanza. Kwa kitabu cha Waibrania 1 mstari wa kwanza, Petro anaongea maneno haya kwa Waibrania. Kwa Waibrania anasema, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii, kwa sasa alisema na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Mwisho wa siku hizi, mstari wa pili, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliyeufanya ulimwengu. Napenda nirudie tena, ni muhimu sana ili fungu nirudie. Mungu ambaye alisema zamani za baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana. Amesema nasi katika nini? Katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliyeufanya nini? Sasa Paulo anaeleza katika Waebrania kwamba zama zile za Agano la Kale, manabii, Mungu alisema na baba zetu katika manabii. Katika nini? Manabii. Yesu hakuwepo. Amina. Mwana hakufanya nini? Hakuwepo. Kwa hiyo Mungu alisema direct, moja kwa moja kwa manabii. Halo? Nielewe vizuri usipotee. Alisema moja kwa moja kwa nini? Wakisimama wakina Elia walipata neno moja kwa moja kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Haleluya. Waliposimama wakina Elisha walitoa neno kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Waliposimama wakina Nabii Samueli walitoka neno kutoka kwa nani? Lakini Paulo anasema mwisho wa siku hizi sasa anasema na sisi katika mwana. Sasa hapa nataka unisikilize kwa makini ili leo ukamfundisha na mtu mwingine mtaani kule. Amina. Paulo anasema sasa zama hizi tulionayo, ambao ndio mimi na wewe, Mungu anasema nasi katika nini? Katika mwana. Sema mwana. Darasa lijachangamka. Sema katika mwana. Sema katika mwana. Sasa tunataka tujue anasema nasi katika mwana kwa misingi ipi? Sema amina. Sema amina. Sema amina. Kwa sababu hilo ndo wanalisimamia, ndo wanalishikilia. Wanasema unajua, unabii haupogi tena. Saizi ni Yesu tu. Saizi nini? Ni Yesu tu. Lakini nafurahi kwamba leo tutagundua ukweli kwamba sasa kama ni Yesu tu, katika kipindi kipi, katika staili gani na katika namna gani? Sema amina. Wangapi wanataka wafahamu leo? Haleluya. Sema Nabii Baraka, chambua maandiko. Sema chambua maandiko tuelewe. Sasa leo zitajulikana bichi yao. Nabii Baraka leo aweke kila kitu chini, akimbie awe mchungaji wa kawaida. Amina. Au Mungu aendelee kumtumia kama nabii. Sema amina. Haleluya. Sasa wameongea maneno haya, wameshikilia hilo, wameshikilia hilo. Kumbuka ni Waebrania kwanza moja hadi ngapi? Waebrania moja hadi Waebrania 1 mstari wa kwanza hadi wa pili. Sema kwamba sasa hivi ni Yesu, hamna tena nini? Manabii. Tunakubali. Sema tukubaliana nao. Tukubaliana nao ni Yesu. Haleluya. Mimi nakubaliana nao 100% kwamba ni nani? Ni Yesu. Lakini sasa tujue inakuwaje katika Yesu. Sema amina. Unabarikiwa. Sasa tupate historia kwanza. Kabla tujaingia, tupate historia katika zama hizo, katika zama hizo ambazo Paulo amesema Mungu alisema na manabii. Alisema na nani? Na manabii. Hebu tupate katika zama hizo historia yake kwa ufupi ilikuwaje. Samuel wa kwanza 9 mstari wa 9. Samuel wa kwanza 9 mstari wa 9. Leo tunakuwa wana wa Beroya, sema amina. Leo tunachambua maandiko, sema amina. Wangapi wanataka wachambue maandiko leo? Hebu mpungie Yesu kama unachambua maandiko na mimi. Amina. Samuel wa kwanza, tuone zama hizo ambazo Paulo anaongea ilifanyikaje. Samuel wa kwanza 9 mstari wa 9. Maandiko yanasema hapo zamani, hapo. Kwa hiyo zama hizo tumekubaliana? Halo. Darasa hajachangamka, tumekubaliana?
Zamani katika nini? Ambapo Paulo alikuwa anasema zama hizo, si ndio? Mtu alipokwenda kuuliza neno kwa Mungu, aha, alipotaka kwenda kuuliza neno kwa nani? Kwa Mungu, husema hivi, haya, twende kwa muonaji. Kwa hiyo alikuwa anaitwa nani? Zama hizo nabii alikuwa anaitwa nani? Tuko wote? Kama tuko wote, mpungie Yesu wangu. Mpungie Yesu wangu kidogo. I feel proud, nasikia kujivunia ukimpungia Yesu wangu. Woo! Jesus, Jesus. Kwa hiyo zama hizo manabii waliitwa nani? Wanasema haya, twende kwa, maana mtu aitwaye sasa. Aitwaye sasa nabii. Aha. Aitwaye sasa nabii Baraka. Aitwaye sasa nabii. Mtu mmoja asema sasa. Hapo aliitwa nani? Aha. Kwa hiyo kumbe zamani zile manabii waliitwa nani? Kwa hiyo ulipotaka kwenda kuuliza neno kwa Mungu unaenda kwa nani? Muonaji. Aha. Lakini sasa unaenda kwa nani? Kwa nabii. Sasa tujue sasa tunaenda kwa nabii. Sasa hii sasa kwa nabii kwa staili gani? Amina. Je, tunaenda kwa manabii sasa kwamba unabii haupo au upo? Sasa tusihukumu kabla tujapata jibu. Amina. Twende kwa maandiko Bwana. Amina. Sasa tuchukue neno la Waebrania 1 mstari wa kwanza na pili kwamba zama hizi amesimama Yesu, sawa eh? Amesimama nani? Yesu. Maana Mungu amechukua madaraka yale amempa nani? Yesu, kwamba sasa mimi sitahangaika tena, wasije kwangu, wanakuja kwako. Ndio maana Yesu anasimama anasema mimi ndiyo njia, aha, kweli na uzima. Mtu akitaka kwenda kwa Baba hatafika isipokuwa apite wapi? Aha. Kwa hiyo Mungu amempa Yesu madaraka kwa kuwa yeye ndio nini? Njia. Kwa hiyo ina maana hata kama ni unabii lazima upite kwa nani? Haleluya. Kwa hiyo ina maana kila kitu Yesu amefanya nini? Sio zamani kwa Yesu, sema Yesu. Sasa kuna jambo nataka uelewe hapa. Zamani walikuwa wanaenda kumuuliza nani? Mungu, si ndio? Eh? Kumuuliza nani? Kumbuka Samueli wa kwanza 9 mstari wa 9, hapo zamani mtu alipotaka kuuliza neno kwa Mungu, wanaanza kumuuliza nani? Mungu. Lakini leo hatuendi kumuuliza nani? Mungu. Tunaenda kumuuliza nani? Yesu, kwa sababu Yesu ndio njia, kweli na uzima. Hauwezi ukafika kwa Baba isipokuwa uje kwa nani? Kwa Yesu. Kwa hiyo unataka kumuuliza Mungu, inabidi kwanza upite kwa nani? Kwa Yesu. Ukamuuliza nani? Yesu. Alafu kisha muuliza Yesu, unamuuliza nani? Mungu. Kuna mtu ananipata kidogo. Haleluya. Kwa hiyo sasa tumepata picha kwamba kumbe anaposema Paulo kwa Ibrania 1 mstari wa kwanza na pili kwamba kumbe sasa ni Yesu, si ndio? Sasa tujue Yesu anapokea manabii au apokee unabii. Maana anaweza kusema sasa mimi ni Yesu, kwa hiyo ni mimi ni Yesu tu, hamna tena mambo ya nini? Ya unabii. Wanaposema sasa anaitwa manabii, labda Yesu anasema hamna tena nini? Manabii. Maana sasa mimi ndio Yesu, si ndio? Tuko wote lakini kanisa tuko wote. Sijasikia kichaa mmoja Yesu akipiga kelele. Haleluya. Kwa hiyo tumekubaliana wote kwamba sasa ni Yesu, si ndio? Sasa Yesu anaendeshaje utaratibu wake tujue. Maana huenda Yesu hataki manabii, si ndio? Isipokuwa tumeambiwa sasa wanaitwa nani? Huenda wanaitwa tu manabii, lakini Yesu hawahitaji. Haleluya. Kwa hiyo hebu tuangalie, tuthibitishe, sema tuthibitishe. Sema tuthibitishe. Sema tuthibitishe. Tuthibitishe. Sema nabii tuthibitishie. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Jesus. Na jambo nataka uelewe siku ya leo. Nitafungua mlango kwa mtu mmoja mmoja. Sema mimi ni mwenye imani. Sema mimi ni imani. Sema mimi Lazima nibarikiwe. Sasa tuhakikishe, je, Yesu kwa kuwa sasa ameachiliwa madaraka, tumeshathibitisha, si ndio eh? Na ameshasema yeye ndio njia, kweli na nini? Kwa hiyo hamna utakaenda kwa Baba sasa kwamba naenda kwa Mungu, hivyo naenda kwa mwonaji. Anasema hapana, njoo kwangu mimi kwanza. Amina. Haleluya. Nakumbuka alisimama akasema hivi, nimepewa mamlaka hapa duniani na kule juu wapi? Mbinguni. Kwa hiyo kumbe yeye na nini? Ana mamlaka. Sasa tunakubali hiyo, si ndio? Sasa je, ametupilia mbali manabii? Ametupilia mbali manabii? Viongozi akasema mimi Yesu nitakuwa jiwe kuu la pembeni, yani jiwe kuu la kona. Amina. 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 Alafu mitume na manabii watakuwa misingi yenu. Kwa hiyo kumbe Yesu hajafuta unabii, ila ameimarisha. Agano la Kale hawakuwa misingi, walikuwa ni wajumbe tu. Lakini Agano Jipya Yesu na yeye amevuta. Kwa sababu gani? Leo tukimuuliza Injinia Kibiki, najua yuko hapa. Yeye ni injinia, anajenga, ni ujenzi. Amina. Lazima atakwambia kwamba jiwe la kona, jiwe la nini? La kona ni muhimu sana. Mimi sio fundi ujenzi, lakini nimeshakaa maeneo mengi ambao wanapojenga mafundi. Wanajenga mafundi. Na ninajua nini kinachofanyika. Kuna wakati pia nilipitia hali ngumu sana ya uchumi, ikabidi nibebe na kokoto. Kwa hiyo nilipokuwa niko na mafundi nilikuwa naona wanachokifanya. Amina. Fundi, kitu cha kwanza, nadhani injinia Kibiki atakubali na mimi, anapoanza kujenga anakuja kwenye misingi. Amina. Na kabla hajaanza ile misingi, anaanza kwenye kona zile nne. Amina. Anaanza kona, anakuja kona, anakuja kona, anakuja kona. Anahakikisha kwamba imeimarika. Imefanya nini? Imeimarika. Alafu misingi ile atafata kupitia kona alizopanga. Amina. Ndio maana unakuta fundi anafunga kamba kwenye jiwe au kona kuja kwenye nini? Alafu katikati hapa anapandisha matofali. Ni kweli uongo? Halo, ni kweli uongo? Kwa sababu anategemea kona. Amina. Sasa Yesu anasema this time, wakati huu, yeye ni jiwe kuu la kona la pembeni. Amina. Jiwe kuu la nini? La pembeni. Ningependa watumishi kama mko hapo kwenye nini media, hebu wekeni kwa Kiingereza hapo nione nini kinachoendelea kwa Waefeso 1 huo, mstari wa 20. Tuone Kiingereza inasemaje. Kiingereza inasemaje? Kiingereza anasema, and are built upon the foundation of apostles and prophets. Haha. Apostles nini? Apostles and prophets. Jesus Christ himself being the chief corner of the stone. Amina. Amina. Kwamba Yesu Kristo mwenyewe anakuwa chief corner. Napenda Kiingereza. Chief corner. Chief corner stone. Chief cornerstone. Kwamba ni yeye pekee yake ndiye anayesimamia kwenye kona. Kwa hiyo Agano Jipya sasa, kumbe manabii hawajafanya nini? Hawajaachwa, ila wameimarishwa. Wameimarishwa. Kumbe ndio maana inaleta vita. Kwa sababu kumbe sasa Nabii Baraka ameimarishwa.
Amekuwa misingi. Amekuwa misingi. Mitume wameimarishwa, wamekuwa misingi. Ukitaka kujua wanaopigwa vita na kutupiwa mawe ni mitume na manabii. Kwa sababu wao ni nini? Ni misingi. Agano Jipya unabii kumoja fanya nini? Hujapotea, bali unabii umeimarishwa kwa misingi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba sasa ukienda wewe ili ujue uko katika misingi gani, wewe ni Mkristo, umejengwa katika misingi ya mitume na nini? Na manabii. Kwamba sasa whatever you do, mitume na manabii ndio foundation, ndio misingi yako. Ukitaka ufanikiwe, mitume na manabii. Ukitaka uwe na kazi, mitume na manabii. Ukitaka ufanikiwe, mitume na manabii. Ukitaka Mungu akutendee, mitume na manabii. Yaani hauwezi ukakwepa sasa, ni mitume na manabii. Na unapokuja Yesu yuko kwenye kona, anasema nyosha, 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 nyosha Nabii Baraka, nyosha mtume wangu, we nyosha, nyosha, waende wafanikiwe. Oh, mpige Yesu makofi na vigelegele. Hallelujah. Hallelujah. Maana yake nini? Ni kwamba agano la kale ungeweza kumtupilia nabii mbali, lakini ukasonga. Ungeweza kumwambia nabii Samuel niache bwana, ukasonga. Ukamwambia nabii Elia niache, ukasonga. Ukamwambia nabii Elisha niache, ukasonga na ukafaulu. Lakini sio agano jipya. Yesu amekataa, anasema wao ni misingi yako. Kumbuka, hauwezi ukajenga bila misingi. Hauwezi ukawa na kazi bila misingi. Hauwezi ukawa na biashara bila misingi. Hauwezi ukawa na nyumba bila misingi. Lazima misingi ionekane. Lazima unabii ufanye nini? Uonekane. Sema amina. Sema nabarikiwa. Kuna kichaa moja Yesu anaanza kupiga kelele hapo kidogo. Haleluya. Piga tena Yesu makofi na vigelegele. Listen, listen. Sasa tuangalie mfumo tunapomalizia. Tumeshajua kwamba agano jipya kuna unabii, si ndio? Na sasa unabii umeimarishwa, si ndio? Umekuwa mkubwa zaidi, si ndio? Kwamba sasa unabii sio ule wa zamani, sasa ni lazima, it's a must. Sasa ni nini? Ni lazima, hutakwepa. Kwamba upende usipende ni lazima. Ukatae ukubali ni lazima. Kwa kuwa wao wamekuwa ni nini? Misingi katika Kristo. Na Kristo mwenyewe amekuwa ni jiwe kuu la nini? La pembeni. Sasa utaongea maneno haya. Kwa hiyo manabii sasa wanasema na nani? Bwana Yesu asifiwe. Utajiuliza these questions and it will apply, itakuja kwa majibu yake. Utasema sasa manabii wanaongozwa na nani? Kwa sababu Mungu Baba sasa amemkabidhi Yesu. Ina maana Nabii Baraka anaposimama ni Yesu yuko na yeye pale anamsemesha. Najua mtu anajiuliza hapo sasa, ina maana Yesu anasema na Nabii Baraka pale. Nataka sasa nikupe picha kamili namna gani nitakavyotolea unabii siku ya leo. Namna gani nitakavyotolea unabii siku ya leo? Sema amina. Naambia mamia watu humu ndani nitakavyotolea unabii leo, uko tayari? Hiyo kelele nasikia, uko tayari? Sema napokea kwa jina la Yesu. Sasa utagundua leo ni sio zama za Samueli, Elia au Elisha. Elisha aliposimama alisema Mungu wa majeshi amenituma. Mimi leo naposimama nasema kwa jina la Yesu pokea. Kwa jina la Yesu funguka. Haleluya. Kwa sababu tumepewa jina leo tukaulio majina yote. Sasa ni namna gani hilo jina hutumika kwangu? Yesu hutumika kwangu kwenye unabii wako. Sasa ni muhimu sana ujue hilo. Ujue hilo kwa sababu leo nakupeleka kwenye kozi alafu nikupe unabii wako. Hii kozi inakubalika? Kuna mtu napokea? Wanaoandika notes mpo? Mnapata ma point point. Sema amina. Sasa namna gani Yesu hutumika kwenye unabii siku ya leo? Ni muhimu sana ujue. Yesu hutumika kwenye unabii kwa njia ya Roho. Tunarudi kwenye kitabu cha Petro wa pili 1:19 tulivyosoma kwamba sasa zama hizi Sasa Yesu zama hizi sasa unabii huja kwa njia nini? Kwa mwongozo wa nini? Wa Roho Mtakatifu. Angapi anakumbuka ile fungu? Unabii huja kwa mwongozo wa nini? Wa Roho Mtakatifu. Nadhani mngeweka tena ile fungu ili mtu mmoja apate picha kamili. Haleluya. Petro wa pili 1 mstari wa 19. Petro anasemaje? 19 na 20. Petro anasemaje? Petro wa pili 1 mstari wa 19 anasema nasi, mstari wa 20. Anasema mkijua neno hili kwanza ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kutafsiriwa, kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Mstari wa 21 anasema maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali mwanadamu walinena yaliyotoka kwa nani? Wakiongozwa na Roho. Sasa kumbe Roho Mtakatifu ndio kiongozi wa nini? Wa unabii. Haleluya. Tufafanue kama ni kweli, alafu tuanze kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 16 mstari wa 13. Yesu anaongea maneno haya. Anatuthibitishia kuhusu Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu. Anasema mstari wa 13, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli ataongoza awatie kwenye kweli yote. Kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yoyote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Aha. Halo. Yesu anasema huyo Roho atakuja kwenu. Haleluya. Akitoa tafsiri yake, akija huyo Roho atawapasha habari mpaka mambo ya nini? Yajayo. Sema unabii. Sema unabii. Unabii ni mambo yajayo. Sema amina. Kwa hiyo anayepasha ni nani? Ni Roho. Roho. Haleluya. Haleluya. Yesu anaendelea mstari wa 13, anasisitiza sasa kuhusu agano jipya, yeye kama jiwe kuu la pembeni. Sema jiwe kuu la pembeni. Anasema yeye atanitukuza mimi. Aha. Atamtukuza nani? Yesu. Haleluya. Kwa hiyo Roho atakapokuja kunena kwenye unabii atamtukuza nani? Yesu. Anasema kwa kuwa atatua katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ataongea maneno ya nani? Ya Yesu. Kwa hiyo unapoona Roho Mtakatifu anaachilia unabii, anaachilia unabii kwa niaba ya nani? Ya Yesu. Na asemi ya kwake, anasema ya nani? Ya Yesu. Kwa kuwa zama hizi, Petro wa pili anasema sasa ni Yesu amepewa mamlaka na uongozi. Haleluya! Piga Yesu makofi na vigelegele. Muulize jirani yako, umepata hiyo? Haleluya! Kwa hiyo unaona kumbe Nabii Baraka anaongea ya Yesu, anaongea ya Yesu, lakini kupitia kwa Roho nani? Mtakatifu anampasha habari, anamwambia Yesu amesema hivi, kaseme. Kwa hiyo ukiona nabii anasimama mbele yako anakuambia unaona nyumba, ujue Roho Mtakatifu anamwambia Yesu kasema kuna nyumba kwa huyo, kwa hiyo mwambie. Haya ya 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 ya. Mpige Yesu makofi na vigelegele. My Jesus, my Jesus, my Jesus. Naona mafanikio, naona mafanikio, naona mafanikio. Sasa Roho Mtakatifu anafanya nini? Tumeshajua kwamba ananena na Yesu. Je, ananena pia na unabii? Maana mtu anasema si ananena tu mambo ya Yesu, nabii anawadanganya hapo. Aneni mambo ya unabii hapo ni uongo. Ananena tu mambo ya Yesu, asemi mambo ya unabii. Roho Mtakatifu hajawahi kuongea unabii. Roho Mtakatifu hajawahi kusema unabii. Wanasema uongo. Nabii anasema uongo. Kwa nini unabii? Hebu tuhakikishe, sema tuhakikishe. Leo ni bandika bandua, andiko kwa andiko, ili tukomae wana moto ulao. Sema amina. Sema amina. Tuhakikishe kama ni kweli Roho Mtakatifu ananena unabii. Na kuendelea. Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 7 na kuendelea. Paulo anasema lakini kila mmoja upo Roho kwa kufaidiana. Ufunua nini?
Wa Roho Mtakatifu kwa kufaidiana. Amina. Maana mtu mmoja kwa Roho hupewa neno la hekima. Ehe. Sema ehe. Na mwingine neno la maarifa. Sema ehe. Apendavyo Roho yeye yule. Halo? Siku tuko pale una Haleluya. Mstari wa 9. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yeye yule. Kwa ukisikia watu wanaponywa wanaponywa, ujue ni Roho huyu anafanya nini? Kazi. Amina. Mstari wa 10. Na mwingine matendo ya muujiza. Sikia kuna mtu mmoja alishasikia kwenye redio mpaka sijui alikuwa anawaza nini, sijui alikuwa mimi na sijui, sielewi. Akasema watu mnafuata miujiza, mnafuata miujiza, mnafuata miujiza. Nikasikia tena wimbo moja siku moja kidogo kanichefua. Jamaa anaimba wimbo wake. Watu wanafuata tu miujiza, wanafuata tu miujiza, wamfuate Yesu. Kumbe Roho huyu ambaye Yesu amemtuma ni wa miujiza. Haleluya. Haleluya. Mimi natamba siku zote nikienda kwenye huduma nafuata miujiza. Nafuata miujiza Bwana, kwa sababu Mungu wangu ni Mungu wa miujiza. Yesu ni Mungu wa miujiza. Amemtuma Roho Mtakatifu alete miujiza ili tuone miujiza. Sema amina. Woo! Haleluya. Anasema mwingine matendo ya nini? Ya miujiza. Na mwingine unabii. Hatujasoma pale vizuri. Na mwingine kanisa. Hamjasema kwa nguvu. Mwingine mwingine. Halo. Kwa hiyo kumbe Roho Mtakatifu kazi yake ni kuwajaza na wengine unabii ili waachilie. Tuthibitishe, tuthibitishe. Sema tuthibitishe. Sema iwe ndio fungu la mwisho. Sema tuthibitishe. Sema tuthibitishe. Sema thibitisha Nabii Baraka. Sema thibitisha Nabii Baraka. Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 28 na kuendelea. Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 28 na kuendelea. Leo tujazwe na maandiko kwanza. Amina. Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 28 na kuendelea anasema na Mungu na nani? Mungu. Kwa hiyo ukisikia uponyaji wa papo hapo ni haki yetu. Karama za kufanya nini? Ehe, na nyingine masaidia. Ehe, na nyingine ya aina nini? Ya lugha. Hiyo ni karama hizo. Hizo Mungu ameweka. Haleluya. Kwa hiyo ukiona miujiza na kanisa, hiyo ni haki yako kabisa, upokee. Tena sema Baba, leo nakuja kwa ajili ya miujiza. Haleluya. Yaani usiogope, usihesitate, usiseme unajua naogopa. No, sema naenda kwa ajili ya miujiza wangu. Haleluya. Alafu unapoumwa unaenda kwa ajili ya uponyaji wako, unapokea uponyaji wa papo hapo. Sema amina. Haleluya. Na wengine kunena kwa nini? Roho amegawa, amegawa. Shida ni moja. Tatizo ni moja hapo nimegundua. Hapo hajatajwa mchungaji. Najua umenyamaza kama umeshtuka, nabii unataka kuingia wapi? Hajatajwa nani? Sasa hapo ndio shida. Hapo ndio shida inafanya nini? Natokea. Kwa sababu kama mimi ni mchungaji nimesoma hiyo kitu na nasikia mwisho wake hapo nasema hili fungo limekosewa hili. Bwana mimi sijawahi kwenye kanisa. Hapana, mchungaji umewekwa kwenye kanisa, usiogope. Wewe ni kazi yako ni kuchunga nani? Kondoo wasipotee. Uchunge kondoo wasifanye nini? Ndio maana unaitwa mchungaji, mtu wa kuchunga. Amina. Amina.
Unajua mchungaji anapochunga kondoo aangalii wamekula majani gani, maana hawapi majani kondoo wanakula wenyewe. Amina. Ng'ombe wanakula majani yao wenyewe. Yeye anaangalia wasiende barabarani wakagongwa na magari, si ndio? Halo? Ehe, sasa ni muda wao waende wanywe na maji, wanaenda kunywa na nini? Sasa muda wao wapokee unabii, wapeleke kwenye unabii, wapokee nini? Kwa hiyo mchungaji usichukie, unafanya kazi kubwa sana. Unachunga kondoo wa Bwana. Amina. Lakini waachie manabii watoe unabii. Waachie wa prophesy. Waachie wenye karama ya muujiza, waachilie miujiza. Waachilie wenye uponyaji, waachilie uponyaji. Waachilie kunena kwa lugha, wanene kwa lugha. Hallelujah! Hallelujah! Usiwazuie. Usifanye nini? Usiwazuie. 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 Kwa sababu Mungu ameweka katika kwenye kanisa, ameweka hao. Ameweka hao ili wafanye kazi yake. Na ameweka patia daraja na ngazi. Wa kwanza mitume, wa pili manabii, na kuendelea na kuendelea na kuendelea. Mpaka na mwisho anaenena kwa nini? Kwa lugha. Ukiendelea kwa muda wako, Paulo anajaribu kuchanganua, anajaribu kufuatilia kwa undani. Anasema sio wote wananena kwa lugha, wote waneni kwa nini? Wote waneni kwa nini? Hebu tuguse tu hapo. Endelea fungu linalofuata haraka haraka. Endelea fungu linalofuata haraka haraka. Mko wenyewe, mimi sipo kwenye fungu tena. Kwa hiyo muwe makini. Anasema, je, wote ni mitume? Halo, je, wote ni mitume? Hapana. Je, wote ni manabii? Hapana. Je, wote ni manabii? Ukimwona Nabii Baraka sio lazima awepo na mwingine. No. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usimchukie Nabii Baraka kwa kuwa ni nabii. Ukasema mnamuona, no, sio wote ni manabii. Amina. Tuendelee, tuendelee, nimesema muwe makini. Wote ni walimu? Hapana. Wote ni watenda miujiza? Tuendelee tena. Mstari wa 30. Wote wana karama za kuponya wagonjwa? Kuna mmoja anaweza kuombea mpaka jioni lakini bado unafanya nini? Baadaye mtu anakufa anasema nabii imekataa kwa sababu hana karama hiyo. Usilazimishe. Unapoumwa funguka, fuatilia nani ana karama ya uponyaji, kwa sababu sio wote watakuombea utaponywa. Paulo amekataa. Sio kwa ni mtumishi atakuombea uponye. No, Paulo amefanya nini? Amekataa. Ama sio wote wana karama za kufanya nini? Sio sasa umeenda kwa mtumishi ambaye hana karama ya uponyaji, alafu akuombea mtoto akafa, unasema watumishi ni waongo. No, ulikosea. Yule hana karama nini? Kwa sababu Paulo, naomba muwe makini, twende chap chap. Anasema wote wana karama za uponyaji, kuponya wagonjwa? Hapana, no. Anasema wote wananena kwa lugha, wote wanafasiri tafsiri. Eh? Hapana. Mbona mimi sineni kwa lugha? Yaani mimi sineni na sijui. Labda kesho Roho Mtakatifu anipe hiyo kunena. Lakini na wasiwasi hatanipa. Na wasiwasi hatanipa kwa sababu akinipa kunena sasa nitatoa unabii saa ngapi? Nikianza robo sika nitatoa unabii saa ngapi? Halo? Sio wote wananena kwa lugha. Kuna mtu alishanifuata. Sasa nabii, unajua uko vizuri sana lakini kuna sehemu naharibu. Nikamwambia unaharibu nini tena nisaidie? Nikamwambia sasa ile lugha bwana, ile lugha uneni, ile lugha uneni, ile robo shika robo. Nikamwambia sasa nakwasema nabii ni simple, nikusaidie. Anza kujifunza, kariri. Nikamchota nikamwambia wewe ulifanyaje? Nilikariri. Nilikuwa nafuatilia wakina Mwakasege, wakina na kariri kariri, baadaye yakakaa kichwani nikamwambia ushindwe na ulegee kwa jina la Yesu. Hiyo kitu haiji kwa kukariri Bwana. Hiyo kitu inakuja katika ulimwengu wa roho. Ukizama na Roho Mtakatifu amesema kupatia, unaanza kunena kwa lugha, unaanza kunena kwa lugha, unaanza kunena kwa lugha. Hallelujah. Na mimi naongea ukweli mbele ya mamia watu wengine kwenye mtandao wanafuatilia, mimi sinenagi. Ukija kwenye huduma yangu subiri nitanena, utasubiri sana, sineni. Kwa sababu Roho Mtakatifu hajanipa hiyo karama. Hajanipa nini?
Kwa hiyo kama hujapewa karama usilazimishe na usichukie mtu. Mimi sichukii mtu akinena. Tena akinena nasema baba, sasa ndiye ameongea nini? Kwa sababu naona jamaa anashusha, yaani ulimi wake unadhani la la la, anashusha. Mimi siwezi. Mimi siwezi hiyo. Na sichukii mtu anayenena kwa lugha, nampenda kwa sababu amebahatika, amepata hiyo karama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu amepata picha halisi siku ya leo? Kuna mtu amepata picha halisi siku ya leo? Mpige Yesu makofi na vigelegele. Kwa hiyo sio kila karama. Ndio maana watu nitakuwa uangalie huduma gani unaenda. Hiyo nakupasha kidogo. Huduma gani unafanya nini? Sio kila mtumishi mkuta anakuambia niombee kuna mgonjwa. Huenda ana hiyo karama ya uponyaji. Haleluya. Yeye ana karama tu ya kufundisha. Mwingine ana karama tu ya kutafsiri. Mwingine ni kuelezea tu mambo mazuri. Anakupa faraja, sema faraja. Umepata tatizo ndani ya nyumba, mume wako amekuwa boxing boy, amekupiga mangumi, yeye anakupa faraja. Anakupa mafungu mazuri ya faraja, unaanza kulia. Unasikia roho inashuka. Alafu anakuambia nenda kwa amani, unasema atukuzwe Yesu, unaondoka kwa amani, amenipa faraja. Ndio karama yake hiyo. Ndio karama yake hiyo. Ndio karama yake hiyo. Kwa hiyo unaangalia, inatakiwa masikio yako yawe wazi. Hivi leo natakiwa nipokee nini? Unabii wangu, kimbia kwa manabii. Leo nifanye nini? Niende kwa mitume. Nenda waambie Yesu Mungu amekutuma nini? Nenda. Leo nataka niende kwa walimu, mwambie mwalimu nipashe. Unabeba mafungo, unapokea, unafundishwa, unalishwa. Sema amina. Sema amina. Piga Yesu wetu makofi na vigelegele. Haleluya. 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 Sema na, sema na, sio.
Kinywa chako hapo ulipo, mwambie Yesu aseme nawe. Mwambie Yesu aseme nawe. Sema mko wawili watatu mmekusanyika kwa jina lake, Mungu amesema atakuwa pamoja naye. Yesu. Yesu.